Mmeiona nguo? Nguo ya dada mmeiona? Hivi kweli kwa hali ya haraka haraka tu tuongee tu ule ukweli. Hivi mtoto wa kike unaweza ukavaa nguo kama ile? Mtoto wa kike ambaye unajitambua, unajiheshimu, umelelewa kwa wazazi wako vizuri tu, unaweza ukavaa nguo kama ile? Huyu si ndo alikuwa anasema yeye familia yake kwanza hawezi kubadilisha dini akananii kwa haraka haraka kiasi hicho kama anavyotaka Rayvanny, kwa sababu yeye familia yake sijui ni watu wa dini, sijui kalelewa kwenye mazingira ya dini, sijui nini. Mtoto alolelewa kwenye mazingira ya dini anavaa nguo kama hiyo? Hasa alolelewa kwenye mazingira ya dini na familia yake imeshikilia dini, sijui nini nini, kimekwenda kimerudi, anaweza akavaa vazi kama lile, akaacha maziwa wazi, kujizalilisha. Mashabiki zake wanalalamika, wana comment vibaya vibaya, wanamuita malaya, wanamuita sijui nini. Hivi ni kweli? Haya. Yeye alikuwa anasema mimi kubadilisha dini kwa haraka, sijui familia yangu mazingira ya dini, sijui nini nini. Kwa hiyo mazingira ya dini leo amekufa. Au mazingira ya dini alolelewa yeye ameisha. Au hayo mazingira ya dini alolelewa yeye sasa ya ndo vile. Yaani ndo vile kwamba ndo watu walolelewa kwenye mazingira ya dini ndo wanakuwa vile wanajianika miili yao, wanajiacha miili yao wazi. Kwa mwili gani? Mwili wenyewe mbaya wa kawaida tu. Akajiache wazi, akajianike vile mpaka anafanya watu wana comment, wanamtukana, wanaongea maneno kibao. Hivi anajielewa kweli huyu dada au anajitambua? Au anataka watu waseme hawampendi, waseme wanamuonea, waseme sijui watu wameanza, waseme wambea sijui kumekucha. Hivi kwa sababu gani lakini? Aya, tukiachana na yeye alikuwa anatamba kaelewa kwenye mazingira ya dini, ndio maana hata kubadilisha dini kwa haraka kwa Rayvanny sijui anashindwa sijui lelele. Babu we, hakuna ndoa. Hakuna ndoa na Rayvanny sio muoaji. Usiseme tu kwamba wewe kubadilisha dini kwa haraka haraka sijui umeshindwa, sijui kwenu mazingira ya dini sijui nini. Kiufupi tu hakuna ndoa. Hapale hakuna muoaji. Umeshazalishwa, ukae ule mtoto na utazalishwa tena mtoto wa pili na watatu na wangapi, kwisha habari yako. Lakini kwa ndoa kwa bwana yule hakuna ndoa, kwa sababu mwanaume anaangalia na anafikiria. Leo unakaa vile unajianika matiti wazi, maziwa wazi, tumbo wazi namna ile. Wewe mwanaume yeye ana akili timamu. Wewe mwanaume yeye chizi. Anaona huu nikiuchukua huu ni mzigo. Tena nikiubeba huu nikisema ni uwe huu ni mzigo. Kwa bora ni date date na hivi hivi, mwisho wa siku niende nikaoe mwanamke ambaye anajitambua na kujiheshimu na kujielewa. Hawezi kuoa mwanamke namna hiyo. Na ndio maana unaona muda unaenda, siku zinaenda, bibi wewe upo hapo hapo. Kwa maana hawezi kuoa mwana. Nyinyi jamani, jamani nyinyi wanaume wanaangalia. Jamani nyinyi wanaume kuna vitu wanavyovitaka. Mimi kila siku nasema kuna vitu wanavyovitaka kwa mwanamke. Kama wewe mwanamke ndio uko hivyo, tabia zako ndio hivyo, huyo mwanaume atakaenda kuchukua mzigo wa dhambi, gunia la misumari akae nalo ndani alioe nani? Kwa sababu ndoa ni kitu ambacho mtu ukiolewa unatakiwa mkae, ndoa ni maisha. Sasa kama kwenye maisha tu ya kawaida, anaona mwanamke yuko hivi haeleweki, mwanamke anajianika, mwanamke muuni, mwanamke hivi, ndo atakuoa, atakuchukua wake jumla jumla. Sio kweli. Sio kweli. Upo shoga yangu, jiangalie. Ukiwa mtu wa hivyo utaishia kuchezwa hivyo, katikati uliachwa akachukuliwa mwenzio yule pale. Sasa safari hii, alafu tena jana unafanyiwa interview, unaulizwa, unasema mimi mwanaume wangu anapenda kuniacha, anapenda sijui mwili wangu, anapenda nini? Anaupenda mwili wako mkiwa ndani, lakini sio kwa kujianika hivyo. Upo. Yaani mwili wako sawa anaupenda, tukatai. Kila mtu bwana wake, mwanaume wake anapenda mwili wake, lakini mkiwa ndani na ukiwa unajistiri na unajiheshimu, lakini sio kwa sababu anaupenda wa mwili basi ndio unauanika uwe kama matangazo ya vifo hivyo. Kitu gani? Muangalie kwanza dada, tuliza komwe, kaa chini, tuliza komwe ndugu yangu. Utaangukia pua kama ulivyoangukia mwanzo. Utaangukia pua kama ulivyoangukia mwanzo. Muangalie kwanza. Yaani huoni aibu mtoto wa kike unatembea tembea tu namna sijui nini sijui nini nini sijui kimekwenda kimerudi. Huoni haya? Nguo gani? Vazi gani? Mwanamke wa mtu unakaa na mwanaume wako huko na unaenda kuvaa vazi kama hilo. Mambo hayo yashapitwa na wakati ndugu yangu. Mambo hayo yashapitwa na wakati kwa wanawake za watu. Waachie hao ambao kina Gigi kina nani ambao kwanza hata yani jamani. Yaani kwanza muachie hao ambao bado hawana wanaume, wanatafuta wanaume wa kuwatuliza kukaa ndani. Kwa maana mtu anayevaa hivyo kwanza huko ndo anapayuka, anahangaika, anatafuta bwana. Ili bwana yaani anatafuta wanaume, mwanaume akimuona hivyo amtamani, ampende. Akishakuwa ndani akitulia, anatuliza tako lake, anatuliza komwe lake, anavaa vizuri, anajiheshimu, anajistiri. Wewe kitu gani namna hiyo una hawa kajibu koko, hata hatujapenda. Yaani mashabiki zako hawajapenda na waambia hata hatujapenda. Tuliza komwe dada, kaa utulie. Huyo mwanaume usije ukaangukia pua kama ulivyoangukia mwanzo. Kaa tulia. Kitu gani unahangaika? Kitu gani unahaha? Ushapata mwanaume, Mungu akusaidia, mwanaume wako karudi namna hiyo, mnakaa mnalea mtoto wenu. Sasa kwa nini unaenda unajianika hivyo? Wanaume hawapendi hivyo. Kuna vitu ambavyo wanavitaka kwa wanawake na wakivikosa ndo wanahaha huko nje wanatafuta. Dada, kaa utulie.
Jamani, msisahau kusubscribe, hakikisha una subscribe, unagusa alama ya kengele ninapoposti video hiyo wa kwanza kukufikia. Mta like, mta comment hivyo.